Kama umemeza memory card GB moja yenye haina virus.
Nakaa kwa shamba, nakaa kwa shamba ufiki, nimelima hata ufiki.
Hii kwa hii boma hakutakalika. Sasa ulikuja kama mimi nalima, eh? Ulikuja kama mimi nalima. Supu.
Hata kwetu nilikuwa nalima, hata kwetu tulikuwa tunalima, lakini yeye naye hapana.
Ukikuja kwa hii boma ulipata gunia ngapi hapa za mahindi?
Ah. Mi maisha hapana. Hata tu nini peke yake kusongesha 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 hakuna.
Ati hii maisha hapana. Mimi narudi hapa nataka nipate chakula hapa.
Hii maisha naye ni ngumu. Eh, maisha kama hii naye hapana. Eh. Pesa watu wangu wafike hapa. Watu wamefunga shule leo leo leo. Nataka watu wangu wakuje hapa. Sasa sijui itakuwa aje. Itabidi nimeongea naye tumanishe watoto pesa wakuje. Juu watoto wamefunga shule. Juu sina mbele wala nyuma. Chama zote naye pesa nilikula. Hey, hii ni ngumu. Hii ni ngumu. Sijui ndaenda kukuwa mgeni wa nani leo.
Hey, meno mbili. Ameshaenda kazi.
Ah, yes, open.
Oh, meno mbili.
Yes.
Hey. Yaani unalala mpaka saa hii bwana.
Hey, bana hii uchumi imekuwa ngumu bana.
Ah, sisi wanaume tumeamuka, hata mimi saa hii nimeshatoka kwa shamba. Niliingia kwa shamba saa 10.
Na
Nimeshalima. Nimesema nikuja nikusalimu bwana. Niaje lakini?
umeshindaje bana?
Ai, mimi ndio huyu bwana. Ndio tumeanza siku bwana. Eh, na tena huko. Eh, niaje lakini?
Ah, mimi niko poa. Lakini bana stress yenye niko nayo my friend.
Haje tena?
Eh, bana watoto wamefunga shule lakini hata
Kudanganya mimi sasa hiyo Bongita. Ah, sasa mimi sinako pesa. Wewe rafiki yangu siwezi kuweza kukusaidia. Wewe tumehangaika na wewe. Siwezi kunyima pesa Bongita. Sawa?
sasa unaniacha hiyo?
Ah, sina pesa sasa hii. Siwezi kunyima Bongita. Wewe ni mtu wangu. Siwezi kunyima. Eh. Meno mbili.
Yes.
Kwaje lakini?
Ah, mimi nimeamka poa na wewe?
Hata mimi ndio huyu bwana.
Eh.
Eh, nimeamka saa 10 nimelima bwana. Nimesema nikuje nikujulie hali bwana, niendelee na mradi zingine sasa.
Ah, mimi bana uchumi imekuwa hali ya juu hata nimeshindwa venye nitafanya mtoto wangu atoke kutoka shule na wamefunga shule.
Sasa unasema nini bwana? Uchumi na wewe mtu umeshavaa kirauni unaingia kazi bwana. Wewe unafanya kwa serikali bwana. Sasa mimi nani nitaliaje sasa?
Ndio ninafanya kwa serikali lakini mshahara bado haitaingia.
Eh, sasa utafanyaje?
Nilikuwa nataka unikopeshe kwa 500 bana.
Lakini wewe meno mbili unakuanga serious kweli? Mimi nikukopeshe pesa.
Nikopeshe hata 500 maela.
Sasa mimi sasa nitatoa wapi? Eh? Sasa hii sina. Sasa labda nikusaidie, labda nikupigie simu huko kwa chama huko. Uko na kitu wanaweza shikisha?
Mm. Ah. Sasa
Fanya piga mahesabu alafu utakuja nyumbani uniambie, hata unaweza nipigia simu.
wacha nipige hesabu nikiwa na kitu ya kushikia na kupigia simu.
Eh. Unaona kwa chama, already uko tuna kitu ya kushikisha. Kwa chama hawakunyimi pesa.
Sawa, nitakupigia simu.
Wewe tumehangaika na wewe kwa hii mtaa, hata tukihangaika kwa ule kwa reli huko Kisumu. Tumehangaika na wewe, siwezi kunyima.
Wacha niangalie alafu nitakupigia simu.
Utaniambia sawa?
Sawa.
Niko tu nyumbani.
Okay.
Eh.
Hiyo science nimepita hata mama atafurahi. Mama, hodi. Hodi.
Hey, watoto wangu habari zenu?
Mama, mzuri mama.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Nimekumiss.
Karibu. Hata mimi nimewamiss. Karibuni ndani, ekeni back.
Ai mama, nimekumiss bana.
Karibuni, karibuni sana watoto wangu. Poleni na safari.
Hey.
Karibuni. Hebu ekeni hapo mabagi chini mniletee report card zenyu, nataka kuona saa hizi. Nione.
Ndio hii mama.
Sawa. Mwingine? Harakisheni. Sawa.
Niko sawa.
Tulia. Usikuwe na wasiwasi, tulia. Sasa watoto wangu, kitu ni moja.
Eh, mama.
Kupita kijana umepita, lakini sasa nyinyi wasichana mmepata marks ya kalenda. Mmepata nini?
Ya kalenda.
Max ya kalenda.
Mnajua marks ya kalenda? Hii boma kutakalika kweli? Mtazana na baba yenu. Kijana ndiye amepita, lakini sasa nyinyi kweli hapa kutawezekana. Sijui kutakuwaje kwa hii nyumba. Sijui mtaambia nini baba yenu. Sijui kabisa.
Nawaambianga msome amusikiangi.
Mtafanya aje watoto wangu?
Sinawaambianga. Hey.
Wasichana wangu nawapenda, lakini sasa hii marks ya kalenda tu ndio ni shida. Marks ya nini?
Ya kalenda.
Mtafanya aje? Mtaambiaje baba yenu haki? Ehe, hii ni ngumu sana. Twendeni ndani. Sasa baba yenu akifika itabidi kila mtu amepeana report card. Shikeni. Ekeni. Hey, watoto.
Kwa shule.
Barak. Hebu harakisha, njoo, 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 njoo kuja hapa. Na venye mmetoka shule, mtoto wangu, mmefika aje?
Yes, ma'am. Eh.
Mama, nakwambia tumetembea. Hata kwa wametusaidia tu wakatubeba hapo tu kidogo.
Nani aliwabeba mtoto wangu?
Hata hatujui Msamaria mwema alitokea wapi mama.
Mungu halali. Kumbe Mungu mwenye tunaomba ni Mungu wa ukweli.
Ndio mama.
Ni Mungu wa ukweli. Unaona sasa hata sikuwa najua mtafika aje hapa shule.
Hata
Sasa kenye inanipea wasiwasi ni kitu Hawa dada zako, babaka akikuja nayo marks zao za kalenda, ndasemaje?
moja.
Tutakula kweli kwa hii boma kweli?
Sijui hata kama kutakalika.
Unaelewa babako vizuri, unamuelewa. Sidhani kama leo tunamega ugali hapa, sidhani.
Ai. Hawa wameanguka kuanguka.
Tuonyeshe, waonyeshe baba yao sawa? Lakini Mungu tu atutangulie.
Hey, hey. My dear.
Yes, karibu.
Ugali imeiva.
Ugali ndo nangoja unisaidie pesa ya kusiaga. Sina pesa ya kusiaga.
Unajua tunatoka huku nje nje huku. Kumbe watoto wamefunga shule.
Watoto wamefunga tu wamefika.
Mimi nilikuwa watoto wamefika.
Watu wamefika huko ndani.
Ah.
Ni neema ya Mungu. Ni neema.
Hey.
Hey.
Sikingi. Sikingi. Hey, kujeni kujeni bwana. Hey. Kumbe watoto wamefunga. Ah. Sasa nikaa hapa nione, unajua?
Watoto wamefunga. Leo sasa sijui leo unatupanga aje kwa hii nyumba.
Hey. Hey. Leteni report card. Habari yenu. Hey, mmefunga, mmefanya vizuri.
Ah, mbuyu.
Hey. Eh?
Mambo baba.
Poa poa bwana.
Eh.
Leta yako, leta yako. Najua bwana. Si mnajua nimeuza shamba kwa ajili yenu.
Ah, tumejua.
Msome. Na nikakodesha miwa.
Hata mimi nimepita ila hakuna.
Si mmekuwa mnaona?
Eh.
Eh, sasa nataka tu nione mambo saa ikienda na venye pesa yangu imeenda.
Imeenda.
Eh, bwana. Sitaki mambo ati mara oho. Hmm? Eh, najua mtoto kuleta report card hivi nyumbani kwangu lazima mtoto kuleta report card.
Eh.
Ah. Shika. Aleta hapo. Hebu kaa chini. Keti chini. Kaa chini. Kaa chini haraka. Kaa chini. Na walipianga school fees? Kwa nalipa school fees? Ya kufanya kazi gani? Ya kalenda?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hao watoto huwa na revise.
Sio tu na revising. Hata tuition wanaenda.
Si huwa nalipia pesa ya tuition kwa mwalimu. Tuition kwa mfanyi.
Tunafanya.
Sasa mnasikia? Mimi kwa hii damu yetu hatuko kwa watu wajinga, mnasikia? Sasa nyinyi na mama yenu, mnasikia? Kuanzia sasa mnaenda ujomba? Mnaenda kusomea ujombani.
Sasa unaongea kitu gani? Unaongea nini?
Wanaenda kusomea ujombani.
Kwani watu kwa wajinga ni ya mama?
Ona hii marks yenye kijana amepata. Ona.
Tujakataa. Tujakataa, si kuanguka ndiye amenini mtihani.
Sikingi kuja huku, sikingi kuja huku. Sikingi pita kuja huku. Sikingi. Si nalipia nini pesa pamoja nao school fees.
Ya baba.
Nalipia pamoja.
Eh, eh.
Sasa mbona upate hii marks na hao wapate ya kalenda? Eh? Unaenda kuchinjiwa bata leo.
Tujakataa hata kama amepata ya kalenda, hata kama amepata ya kalenda next time ata improve.
Hiyo chanja
Mama.
Samea watoto, samea watoto.
hiyo bata white hiyo unachinjia huyu kijana. Unasikia?
Eh.
Unachinjiwa bata leo unakula bata.
Bye.
Nyinyi kila mtu alete bagi yake. Leteni bagi.
Mama anawatetea wasomangi.
Shika hii.
Hata anasoma, acha next time ata improve. Mtoto nampea next time watoto ata improve.
Kuimprove acha waenda prove kwa mjomba wako, hiyo mjomba huko. Wanataka wajue kweli kusoma ni nini.
Sasa unafukuza tu wasichana wangu, unafukuza wasichana wangu kwa boma, unafukuza wasichana wangu. Sasa itakuwa ni maisha gani?
Mimi sikuwahi pata marks ya kalenda. Hata kwanza mimi nikiwa shule, mimi sikuwa na hata tuition mimi sikuwa najua.
Sasa tukienda tuko watoto wakanyage mpaka ujombani.
Hata mko na fair. Kufika ujombani pesa ngapi? Mimi hata sitaki kujua. Shika hivi. Mpande gari, mnasikia? Mwende ujombani. Pitia huku.
Sasa watoto wangu kweli.
Pitia huku.
Nawafuata watoto wangu, msikuwa na wasiwasi.
Haraka. Unapikia kijana bata. Unakula bata leo sawa? Hiyo bata hiyo ya kiume hiyo. Na sasa wewe unataka kufika hadi usome hadi kichwa chako iseme no school ya head.
Eh. Eh, ndio baba.
Unasikia? Eh, ingia kwa nyumba. Angalia bata, angalia bata.
Sawa.
Angalia bata.
Nimchinjie bata.
Hey, Voke anataka kitu ya kushikisha. Natoa wapi? Sasa nitampelekea nini? Nikipiga hesabu. Natoa wapi kitu ya kushikisha? Na lazima nitafute kitu ya kushikisha ndio nipate hiyo hela.
Babako kwa nyumbani?
Eh.
Anafanya nini?
Eh, yako anakula ugali.
Hebu enda umwambie namuita.
Ah, na mimi sikujui.
Mimi nakwambia enda umuite haraka. Kimbia. Sasa nimepata kitu ya kupelekea mc voke sasa. Ashikisha mahali. Hii chai ni 4000 lakini utanipea 25.
Lakini watu wengine sasa yaani Obongita wamo toka tuko kuja kwamba mimi niko na pesa kuja tu tutasema tu hata mimi natoa 4,000. Ya sasa hii ni kitu kuna shilingi 4,000. Ah, wewe kuanga serious bwana. Mimi watoto wamenikosea tena pia nataka kunikasirisha. Wewe sio tufanye biashara.
Halo, utanipea ngapi?
Wewe kama unataka tusaidiane na wewe chukua shilingi 500, tuachane na story mingi.
500?
Kama hutaki na tairi yako, kwani mimi nakubembeleza? Chukua tairi yako enda nayo. Kwani mimi nakubembeleza?
Haya bwana.
Eh? Hata nimeshapigia chairman, yeye pita chairman amesema mimi nipeleke. Eh?
Sawa, sasa leta tu hiyo 500 kwa sababu sasa ulileta tu hiyo 500 basi juu nimelala njaa siku mbili chakula bana.
Unaamuaje? Sasa Obongita. Yaani kazi ya serikali, si uko tu kosa kama mimi. Sasa mtu unafanya kwa serikali umevaa kirauni unasema tu uko njaa. Lakini watu wengine si utoe hizi manguo sasa mtakuwa na hizi manguo na uko njaa. Eh? Ah, nyinyi mnaleta aibu kwa kijiji bwana. Acha nipeleke hii tairi kwa chama. Na unajua kwa chama, unajua 500 nini utarudisha kwa muda gani?
For 2 weeks.
Unaishikisha ama unaiuza?
Nimeiuza.
Umeiuza.
Eh.
Sasa kwa 500 acha nichukue alafu nikutumie kwa simu.
Sawa sawa.
Niko nakuwekea kwa simu.
Na wewe una uniweke saa hii.
Nakuwekea kwa simu. Mimi nimeshakwambia nakuwekea kwa simu sawa? Nipe kitu kama 10 minutes nakuwekea kwa simu.
Sawa.
Umesikia? Eh, wewe tuonane.
Nimesikia. Sawa.
Eh. Tembea salama. Watu wanajifanya ni wafupi, watu wanafanya kwa serikali. Njaa inawaua, tumbo ziko kwa migongo. At least sisi watu tuna hustle. Wengine pia.
Hey, hey, hey. Bana siku hizi bana, yaani vitu na metu musiku na mchana. Yaani uchafu kwa mahindi, kesho jana walipalilia, jama kitu kibarua walipalilia aje. Ai! Namna gani? Yaani nimelipa 4000 imeisha kwa hii nusu eka. Na watu wachangue kwa vitu kwa mahindi. Ona sasa vitu kama hizi zingine. Na wamekunywa chai, nimewapikia ugali ndoo mzima na sukuma wiki. Na watu walime vizuri. Hey, hey. Yaani 4000 yangu naona tu inaenda tu hivyo. Nimepatia watu 4000 wamelimia mahindi. Wachangoe ndani. Na mbolea ndani ndio imepanda. Watu nimewapikia chai kupilika kukubwa na mahamri. Nikasonga ugali ndoo mzima na sukuma wiki. Kumbe watu ni kukula tu hawachi kutengeneza mahindi. Ah. Sasa watu kama hawa.
Hapo siku hizi umenona.
Eh? Ango. Yaani kazi ya shamba ndio hiyo. Yaani watu kukula tumia hata nashindwanga. Unapea mtu kibarua anakuja anafanya mambo yake. Umepika ugali na sukuma wiki, wamekula, wataka kung'oa na mbolea tunapiga hesabu ya he. Hey, hey.
Anko, habari.
Hey, mzuri sana ango. Na mmefikaje huku ango? Ongea kwa sauti nyinyi watu wakubwa. Mmepanda, mmefika aje hapa?
Tumepanda gari.
Hey.
Na ango siku hizi umenona.
Nakwambia ndio hii ndio maisha ya mtaani. Mtaani unajua unaona kazi nafanya huko. Hii ndio nafanya nanona. Mimi maisha ya town nilishinda.
Siku hizi umenona.
Ati?
Siku hizi umenona.
Ango nakwambia maisha ya mtaani ni hivyo tu. Ukifanya kazi kama hii, unaona kazi nafanyanga.
Eh.
Ninaweka watu kibarua, wanalimia mahindi, watu wengine wanalima vizuri, lakini ninatoa kidogo nakula. Nitupia kwa mama yako, niuzako mahindi gunia mbili, katupia kwa mama yako kitu, aende anunue samaki, auzenge soko. Sasa niwaulize, leo mmeamua tu kufika hapa na uniform?
Baba ametufukuza nyumbani sababu ya kuanguka mtihani.
Ati?
Wametufukuza nyumbani.
Mmekosa nini nyumbani, mmekosa nini?
Tumeanguka mtihani.
Mko na report card hapa?
Ndio.
Leta report card. Leta report card. He? Hey. Hey, hey. Hey.
Ndio.
Hey. Oh, siku hizi mliamu mnatusoma kwa hii shule.
Yeah.
Mlitoka go penye mlikuanga huko nyuma huko.
Mm.
Mama yangu, mama mama mama. Shika hivi, shika tu hivi kwanza. Wewe mwenyewe shika, hiyo ni silaha yako. Sawa sawa. Shika tu mwenyewe. Usikuwa na wasiwasi. Yaani wewe na wewe. English mnapata 3 3. Kiswahili pia unaongea Kiswahili. Unapata mbili. Mbili tu. Ango. Amsomaji nyumbani?
Tunasomanga.
Na kwa nini mnapata English 3? Kwa nini? Shida ni nini?
Hakuna.
Hakuna stima ama hakuna taa? Ziko zote. Nyinyi ni kama mnaendanga hata uende papeni amesema nyinyi wajinga kama unajua papa ni kwanga wabaya sana. Anaweza kusema nyinyi wajinga kama wango zenu. Si ndio? Alisema hivyo. Au kusema hivyo? Sasa vile mmekuja na hii marks yako 3 na science, hey, mambo ya ukulima. Unapata kabili only two pia. Sasa ango, shika hii yako. Sasa kuanzia leo ni kazi napanga mfululizo, sawa sawa?
Ng'ombe tunafika tunatupea kazi.
Nyinyi mmekuja kazi mnipata kwa shamba. Pia mnaona kama mimi.
Basi heri tu turudi nyumbani.
Nasema leo sasa naanza kupanga mipangilio yangu ya kazi. Watu wa kibarua wamenipalia vibaya. Sasa nyinyi, asante Mungu kuniletea wajomba. Mtanisaidia kazi. Pia mnaone kama mimi. Nani anataka aone kama mimi? Wewe ona. Eh? Sawa sawa. Mnapeleka hizi vitabu zenu kwa nyumba. Leo unapalia laini 10 hapo umalize. Wewe unapalia ngapi? 10. Mtu asiniulize kitu. Sawa sawa. Peleka bagi kwa nyumba. Hey. Yaani siku hizi masomo ni ya bure. Mtu unaanguka tu mtihani. Na usanga mahindi unapeleka kwa mama yao kitu auze samaki. Awalipie karo. Eh? Yaani siku hizi watoto wa siku hizi hawasomi ama nini? Ama pia unaenda disco matanga usiku. Lakini hao watoto wanaonekana wanaenda disco matanga. Eh?